Yes. Karibu ndugu mtazamaji wa DMendTV. Ninakuomba ubinye maandishi mekundu yaliyoko chini ya video yako hapo yameandikwa subscribe. Utayabinya yale, basi kuna kengele itatokea pembeni nayo utaiminya ili unapata notification za video zetu ambazo tunazirusha hewani kila mara na kila leo. Leo nimekuletea funzo hili hapa nikiwa na makusudi kabisa. Leo nataka nikufundishe jinsi gani mtu unaweza ukagundua talenti yako, yaani kipaji chako ukakigundua. Je, kuna mambo mawili tu ya msingi ya kuzingatia katika ugunduzi wa kipaji chako. Angalia ndoto zako kwanza. Je, unasema labda nataka niwe rais. Angalia ndoto zako. Tunavyofahamu kwamba urais unahitaji confidence. Je, wewe una confidence? Vile vile inahitaji uweze kuandaa masuala ya hotuba nini na mambo mengi mengi ambayo yanahusiana na nchi. Je, wewe umeandaa misingi gani ya kuweza kufikia ndoto zako? Kingine, swala la pili ni kwamba angalia kitu ambacho ukifanya mbele za watu, watu wanapenda. Mfano labda ukisimama mbele za watu, mfano ni wanafunzi wenzio, labda umesimama mbele za wanafunzi wenzio, je, unaweza mwalimu akakupa labda elezea kitu fulani, ukaeleza vizuri kabisa na kwa ufasaha, basi ukiona labda unaweza hicho kitu kama hicho hapo, unaweza ukawa aidha mwalimu ama mtu fulani kwenye nafasi ya jamii ukahusika, labda mbunge nini, kwa sababu unajua kueleza vitu kiundani na una uwezo wa kusimama mbele za wenzako na ukaelezea kitu vizuri zaidi. Kingine, swala jingine, je, angalia mazingira uliopo. Kama una ndoto labda ya kuwa msanii, angalia na mazingira. Unaweza kukuta labda ni hiyo sehemu unayoishi labda ni kijijini sana. Basi kama wewe kweli una kipaji cha kuimba nini, tafuta maeneo ambayo utakuwa karibu zaidi na studio. Masuala ya mziki mziki haya, usikae mbali sana. Usikae sana mbali na yale mazingira. Labda unataka kuwa mtu fulani, aidha actor nini, basi tafuta mazingira ambayo yatakufanya wewe uwe karibu na vile vitu. Ni mambo hayo tu machache, ingawa sijaelezea kiundani kivile kwamba nianze kuchambua sijui aidha mwanamuziki awe hivi au mtu fulani awe hivi, mwigizaji awe hivi. Hapana, sitaweza, ila nimekuelezea tu kidogo. Angalia mazingira, angalia ndoto zako, angalia na kitu gani ukifanya mbele za watu, watu wanapenda. Je, mtu anasemeje? Mtu akikwambia just good, basi ujue hicho ni kipaji chako. Ukicheza nini pale, ukivunja vunja mtu akaaminia, basi ujue ni kipaji chako, na ukiweka nguvu utatoka. Asante kwa kuangalia DMendTV. Ni mimi mtangazaji wako, ni mimi DMende, lakini nikiwaga kwenye kazi ya utangazaji kama hii najitaga Shipeipei. Asante kwa kuangalia na usisahau kubinya subscribe button. Asante na bye bye.
DMendTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.